Watazamaji wapendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na anayekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi wapendwa, leo niwaletee mada yetu inayohusu mafuta. Mafuta ndani ya Kanisa Katoliki, ibada ya kubariki mafuta ya wakatekumeni na ya wagonjwa na kuwekwa wakfu Krisma. Mambo haya ya mafuta tumekuwa tumeyasikia mara kwa mara katika hata vipindi vyetu vilivyopita, lakini kwa namna ya pekee leo ningependa tuongelee, tuyafahamu haya mafuta ndani ya Kanisa Katoliki, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana juu ya mafuta, na tumeona watu wanavyotaabishwa kutembea na vichupa kwenye mifuko yao, hata Wakatoliki, kwa sababu tu hawatambui ukuu na uzito wa mafuta ambayo tunayo katika Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Hivyo leo nataka tuongelee juu ya haya mafuta ambayo yanapatikana katika Kanisa Takatifu. Mafuta haya ya matakatifu kwa kawaida hubarikiwa siku ya Alhamisi Kuu na pamoja na Krisma kuwekwa wakfu siku hiyo ya Alhamisi Kuu. Ndio utaratibu wa kanisa. Lakini kutokana na sababu za kichungaji, mafuta haya yanaweza kubarikiwa pamoja na kuwekwa wakfu katika siku mojawapo katika kipindi kile cha Pasaka, karibu na adhimisho la Pasaka, hasa katika Juma Kuu. Na yapo mafuta aina tatu. Kuna mafuta ya wakatekumeni. Wakatekumeni ni watu wanaojiandaa kubatizwa. Na vile vile yapo mafuta ya wagonjwa. Wagonjwa tunawafahamu, tunao siku zote, wanahitaji faraja hiyo. Lakini vile vile ipo Krisma Takatifu. Na mafuta haya yanabarikiwa katika adhimisho la misa takatifu. Na mafuta sasa haya ni nani anayeyabariki? Kwa kawaida mafuta haya yanabarikiwa na askofu pamoja na kuweka wakfu ile Krisma. Kwa hiyo askofu ndio mwenye dhamana ya kubariki mafuta ya wagonjwa pamoja na mafuta ya wakatekumeni, na ndiye mwenye dhamana ya kuiweka wakfu Krisma Takatifu. Na askofu anayabariki haya mafuta sio peke yake, labda chumbani peke yake au akiwa peke yake, yanafanyika katika adhimisho la misa takatifu akiwa pamoja na mapadre wa jimbo lake. Wale wote wanaofanya kazi pale jimboni wanakusanyika pamoja katika hili adhimisho kubwa ambalo linafanyika mara moja kwa mwaka. Askofu anapozungukwa na hawa mapadre wake wafanya kazi pamoja naye, ni ishara ya umoja kati ya askofu pamoja na mapadre wake, na ni ishara ya umoja basi ule muunganiko wa kanisa zima lililokusanyika kwa tukio hili kubwa na maalum. Sasa mafuta haya ya historia yake ni ipi? Yanatoka wapi? Yameanzia wapi? Kanisa Katoliki linafuata mapokeo ya Agano la Kale. Katika Agano la Kale, tukisoma vitabu mbalimbali tumeona kwamba mafuta yalikuwa yanatumika kuwapaka wafalme pamoja na makuhani. Kwa hiyo kumbe ni kitu ambacho kilikuwepo tangu zamani. Tuliona Mfalme Daudi alipakwa mafuta, kuna hata Sauli alipakwa mafuta na manabii mbalimbali walipakwa mafuta pamoja na makuhani. Kwa hiyo kumbe mafuta hayo yalikuwepo tangu zamani hizo za kale. Na kanisa basi likimfuasa Kristu ambaye linabeba maana ya kupakwa mafuta, basi kumbe tunaona kwamba Agano la Kale lilikuwa ni kama utangulizi wa maisha ya Kristo ambaye Kristo yeye anakuja kutimiliza. Hivyo Krisma takatifu inakuwa ni alama ya kuonesha kuwa Wakristo wamebatizwa na wameingizwa katika fumbo la Pasaka ambaye Kristo alileta na ambayo ndio ukamilifu hasa wa ufunuo. Fumbo la Pasaka ni ukamilifu wa ufunuo ambao umeanza zamani za Agano la Kale. Na kwa kipaimara Wakristo wanapokea mpako wa kiroho, mpako wa Roho Mtakatifu na kupewa nguvu inayohitajika. Kwa mafuta ya wakatekumeni wanapewa huo upako na kupata uzinguaji. Maana yake wanakingwa na nguvu za mwovu shetani na kuweza kuhimili vitisho vyake na kuepushwa na hizo kuweza kuepushwa na hizo hila za shetani na kupewa nguvu ya kumkataa shetani. Na kwa mafuta ya wagonjwa, wagonjwa wanapopakwa mafuta hayo, kwanza wanapata nguvu ya kupambana na mateso. Pili, wanapata nguvu ya kushindana na maovu pamoja na kupata msamaha wa dhambi zao. Kwa hiyo kumbe mafuta ya wagonjwa ni dawa. Ni dawa. Kwa hiyo tuseme ni dawa. Ni dawa ya roho, vile vile ni dawa ya mwili. Na inatoa hizo nguvu kama tulivyosema ya kupambana na mateso, yale mateso ya maumivu ya mwili. Unapambana nayo kwamba okay, nipambane na wewe mateso, huna nguvu ndani mwangu kwa sababu kuna nguvu ya Mungu. Unapambana na uovu. Kama kuna uovu wote uliokusababishia hayo magonjwa, basi unapambana na huo uovu huo. Na vile vile kama umetenda dhambi, Mungu anakupatia msamaha kwa kupakwa mafuta haya pamoja na sala yake. Na watu wengi wanauliza, hivi haya mafuta yanayopatikana huku Katoliki, kanisa Katoliki, yanatokana na nini? Yanatoka na mti gani? Labda ni mafuta aina gani? Basi mafuta ambayo yanatumika katika kanisa Takatifu Katoliki la Mitume ni mafuta yanayotokana na mti wa mzeituni, unaitwa olive oil katika lugha ya Kiingereza. Tunasikia mtu anaitwa oliva, olive, mzeituni, oliva inatokana na neno hilo la mzeituni. Wengine wanatumia, wanasikia mtu anaitwa zaituni, lakini basi ni tunda hilo la huo mti unaitwa mzeituni. Kwa hiyo ni mafuta hayo yanatokana na mti huo. Lakini kama hayakupatikana haya mafuta ya mzeituni, yanaweza kutumika mafuta ya mmea mwingine, lakini sio mafuta ya wanyama, ni mafuta yanayotokana na mmea huo. Na krisma hii tunasema krisma takatifu, mafuta ambayo ni krisma takatifu, nayo yanatengenezwaje? Nayo yanatoka katika huu mti, lakini yanatengenezwa pamoja na manukato au kitu kingine ambacho kinanukia chenye harufu nzuri. Hiyo ndio krisma, inatokana na mambo hayo, mwimo wake, kwa Kiingereza tunasema materia au material, the matter. Na ni nani sasa mhudumu? Nimeshasema tayari kwamba mhudumu wa kubariki mafuta haya pamoja na kuyaweka wakfu, kuweka wakfu krisma ni askofu. Padre vile vile anaweza kubariki mafuta ya wagonjwa katika shida maalum. Inawezekana kwamba ametoka katika uchungaji wake, amefika mahali fulani, amekuta kuna mgonjwa anahitaji kupakwa mafuta pamoja na kuombewa, basi anaweza kubariki mafuta yaliyopo pale ambayo ni ya mmea yaliyopo pale. Anabariki mafuta hayo kwa tukio lile moja tu. Haruhusiwi kubariki mafuta mengi, ni kwa tukio lile moja tu la kumpaka huyu mgonjwa huyu tu. Kwa matumizi mengine ya kichungaji yatumike yale mafuta ambayo yamebarikiwa na askofu kama tulivyosema siku ya Alhamisi Kuu au katika siku nyingine ambayo ni karibu na siku zile za Pasaka. Na hata padre vile vile katika hali ya hitaji kubwa ya dharura anaweza akabariki mafuta ya wakatekumeni ili kumpaka huyu ambaye anahitaji kubatizwa katika hatari hizi, labda ni hatari ya kifo au nini, anaweza kubariki kama hanayo kwa wakati huo. Lakini kwa mafuta ya Krisma haya pekee yanawekwa wakfu na askofu. Hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anaruhusiwa kusema bwana, mimi nimebariki mafuta ya Krisma au nimeweka wakfu Krisma. Hakuna, ni askofu pekee ambaye anaweza kuiweka Krisma wakfu. Na kuna watu wengine ambao wanaweza kuruhusiwa kubariki hayo mafuta, ni watu wenye hadhi sawa na askofu. Watu wanaoruhusiwa kubariki mafuta ya wagonjwa, tuiweke vizuri, wanaoruhusiwa kubariki mafuta ya wagonjwa wengine ni watu wenye hadhi sawa na askofu wa jimbo kwa mujibu wa sheria, labda kama ni mkuu wa jimbo au wale wasimamizi wa kitume, hao wanaruhusiwa na padre yoyote, lakini katika shida maalum, katika hatari ndio anaweza kubariki. Na nimekuwa nikitaja kwamba yanabarikiwa lini, ni siku gani maalum ya kubarikiwa. Kwa hiyo kiutaratibu wa kanisa ni siku ya Alhamisi Kuu, lakini siku ya Alhamisi Kuu kutokana na tulivyozoea, jioni kutakuwa na ile karamu ya mwisho, inakuwa ni misa ndefu. Kwa hiyo waamini ambao wako maparokiani wanamhitaji huyu kasisi arudi awahudumie. Na ukiangalia kule vijijini, padre asafiri mpaka jimboni wamalize misa ile ya Krisma, halafu aanze safari awahi jioni kwa ajili ya ile misa ya karamu ya mwisho, kuna ugumu fulani. Kwa hiyo tumezoea sasa kwa busara za kichungaji kutenga siku nyingine karibu na Pasaka ili kuadhimisha misa hii kubwa ya mafuta. Kwa hiyo tunasema ni siku gani? Ni Alhamisi Kuu, lakini kwa sababu za kichungaji inaweza ikawa Jumatano au Jumanne au Jumatatu, kwa kadiri iwezekanavyo. Sababu za kichungaji inaweza kuwa namna hiyo. Na wakati wa kubariki mafuta, wakati wa misa, ni wakati gani, mafuta gani yabarikiwe au wakati gani Krisma iwekwe wakfu? Kwa hiyo ni ndani ya adhimisho, lakini katika nyakati tofauti. Kwa kufuata mapokeo ya liturujia, mafuta ya wagonjwa hubarikiwa kabla ya sala, kabla ya mwisho wa sala ya Ekaristi. Lakini mafuta ya wakatekumeni hubarikiwa na Krisma hubarikiwa na huwekwa wakfu baada ya komunyo. Krisma huwekwa wakfu baada ya komunyo. Sasa tuone kwa ufupi inakuwaje. Kwa baada ya sala ya waamini, kama wapo mashemasi, kuna utaratibu wa kuyapeleka yale mafuta mbele ya askofu. Kwa hiyo utaratibu inafanyika maandamano ya kupeleka yale mafuta. Kwa hiyo ni kuandaa kuyapeleka. Sasa inakuwaje? Kwanza, padri au mtumishi anayechukua chombo chenye manukato, kama askofu mwenyewe anataka kutengeneza krisma, huyu anatangulia mbele, na baada yake anafuata mtumishi au padri anayechukua chombo chenye mafuta ya wakatekumeni. Halafu anafuata mtumishi anayechukua chombo cha mafuta ya wagonjwa, na mwisho anafuata shemasi au padri anayechukua mafuta ya kutengeneza krisma. Halafu nyuma ya wote wanakuja watumishi au waamini walei ambao wanabeba mkate, divai na maji kwa ajili ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu.
Sasa wanapofika altareni, yule aliyetangulia, waliotangulia pale, askofu atachukua zile dhabihu, halafu yatafuata sasa mafuta ya kutengeneza Krisma takatifu. Yule aliyebeba mafuta haya atatamka kwa sauti kubwa, haya ni mafuta ya kutengeneza Krisma takatifu. Au anaweza kuimba, haya ni mafuta ya kutengeneza Krisma takatifu. Vivyo hivyo akishamaliza huyo, yatachukuliwa yale mafuta, yatawekwa kwenye meza ambayo imeandaliwa. Baada ya hapo yanafuata mafuta ya wagonjwa, na yule aliyeyabeba basi naye atasema haya ni mafuta ya wagonjwa, au kama tulivyozoea anaweza kuimba haya ni mafuta ya wagonjwa. Baada ya hapo anapokewa na askofu, afu yanawekwa katika mahali palipoandaliwa. Na baada ya hapo yanafuata mafuta ya wakatekumeni, naye kama alivyofanya wenzake, naye atasema haya ni mafuta ya wakatekumeni, au ataimba haya ni mafuta ya wakatekumeni, naye anapokewa na kuwekwa mahali ambapo pameandaliwa, meza ile ambayo imeandaliwa. Kisha misa inaendelea kama kawaida, na mwisho wa sala ya Ekaristi ndio sasa yanafuata sasa kubarikiwa haya mafuta ambayo kama tulivyosema. Kwa hiyo kabla askofu hajasema Ee Bwana, kwa njia ya Kristo unaumba daima mema yote, katika sala ya Ekaristi ya kwanza ndio anabarikiwa hayo mafuta ya wagonjwa. Au katika sala za Ekaristi nyingine kabla ya pale kwa njia yake pamoja naye na ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi, kabla ya hapo ndio sasa yanafuata, inaletwa chombo kile kilichobeba mafuta ya wagonjwa kinaletwa pale, na askofu anakuja na kuyabariki mafuta hayo ya wagonjwa, na yanabarikiwa kwa sala maalum. Hebu tuipitie hiyo sala tuone. Inasema hivi: Ee Mungu Baba mfariji, umependa kuwaponya wagonjwa kwa njia ya mwanao. Umpeleke Roho Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni, ashuke katika mafuta haya uliotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini, nayo baraka yako iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa. E Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta yako haya matakatifu kwa matumizi yetu. Anaishi na kutawala daima na milele. Kwa hiyo umeona sala inachoomba ni kuondoa maumivu yote, kuondoa maradhi na magonjwa. Kwa hiyo kumbe ni mafuta maalum sana kwa wagonjwa, kwa mgonjwa yoyote. Mimi leo nikiugua, kesho na wewe unaendelea kuugua, hebu mwite padre aje akupake mafuta hayo na kukuombea. Basi baada ya hapo inafuata sasa kubariki. Baada ya hapo itafuata kubariki mafuta mengine baada ya sala ya komunyo. Inakuwaje baada ya sala ya komunyo? Sala baada ya komunyo ikishasemwa, watumishi wanaweka chombo cha mafuta kitakachobarikiwa juu ya meza iliyowekwa katikati ya patakatifu. Kwa hiyo inawekwa pale katikati ya patakatifu. Mapadri wanaoadhimisha misa na askofu wanatengeneza nusu duara, na watumishi wengine wanakuwa nyuma. Halafu askofu anabariki mafuta ya wakatekumeni, kisha anaweka wakfu Krisma takatifu. Sasa tuone hii sala ya kubariki mafuta ya wakatekumeni inasemaje? Nasema hivi: Ee Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umefanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakishapokea hekima na nguvu zako Waweze kuifahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kristo, na baada ya wao kuwa watoto wako wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Umeona hapo, wanaomba nguvu. Mafuta ishara ya nguvu. Kwa hiyo wanaomba nguvu katika mafuta haya, wanapopakwa mafuta haya ya wakatekumeni wapate nguvu na kwamba waweze kuishi katika haya maisha magumu ya Kikristo, ya kumfuasa Kristo, wapate hizo nguvu. Baada ya hapo inafuata sasa kuwekwa wakfu Krisma. Na Krisma kama tulivyosema ni askofu pekee ambaye anaweza kuiweka wakfu. Na askofu anaanza kwa mwaliko: ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. Wanapakwa mwilini, lakini wanageuka rohoni na kupata wokovu wa milele. Na sala hii ya kuwekwa wakfu ni ndefu, lakini inabeba kile kiini kinachohitajika katika hiyo Krisma takatifu. Kwanza inafanyika anamnesis, kuona uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Asema hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Mungu alisema zaeni, ikazaa aina mbalimbali ya matunda. Lakini katika hiyo miti ukawepo mzeituni ambao unatoa utovu unaoweza kutengeneza mafuta ya matakatifu haya ya Krisma. Kwa hiyo inaita hivyo, Mungu uliyefanya hivyo. Sasa ndio anaalikwa sasa uyatakatifuze mafuta haya. Na hata baada ya hapo katika Agano la Kale tunaona kwamba Mungu aliruhusu mafuta haya yatumike katika kuwaweka wakfu. Kuanzia Musa tunaona anamweka wakfu Aaron na wanawe katika ukuhani, katika huo utumishi mtakatifu. Kwa hiyo tunaomba roho hiyo hiyo. Na iliweza vile vile kuwaweka wafalme, kuwapaka wafalme mafuta. Tukamwona hasa Daudi mtumishi wako uliyempaka mafuta. Ndio tunaimba nimemkuta Daudi, nimemkuta Daudi mtumishi wangu nikampaka mafuta. Kwa hiyo na Daudi naye akapakwa mafuta. Na zaidi sana Yesu Kristu uliyempaka wewe mwenyewe mafuta. Mungu mwenyewe amempaka mafuta. Amempakaje? Mungu mwenyewe anajua, lakini akampaka Kristu. So Roho wa Bwana yu juu yangu na Bwana amenipaka mafuta. Kwa Yesu Kristu amepakwa mafuta. Kwa hiyo tunaomba tena Roho huyo huyo aweze kushuka sasa katika mafuta haya ambayo yatatumika katika kuweka wakfu, kuwatenga wakfu, kumweka mtu katika wakfu na kutenga kwa ajili ya kazi maalum. Krisma hii kila mbatizwa anapakwa Krisma. Unapobatizwa unapakwa kichwani. Anapakwa kichwani. Krisma inapakwa kichwani wakati wa ubatizo. Imeandikwa utosini. Kama ni mtoto mdogo lazima uwe makini usije ukamtoboa, lakini basi inapakwa kichwani. Busara za kichungaji zinatumika kwamba umpake kichwani. Kama ni kwenye utosi, lakini basi unaweza ukapaka pembeni, lakini iwe ni kichwani, sio kwenye paja la uso, sio kwenye panda, sio kwenye panda la uso, ni kichwani. Utaangalia mahali panapofaa ili usije ukamtoboa mtoto utosi. Kama ni mtu mzima haina shida, yeye unampaka tu moja kwa moja hapo utosini. Na wakati wa kipaimara anapakwa kwenye panda la uso, maana panda la uso ndio kwamba ni askari hodari. Panda ni alama ya nguvu ya uhodari. Na wakati wa upadrisho basi kuhani anapakwa katika mikono yake ili aweze kutakasa watu, na askofu anamiminiwa mafuta kichwani, kwa hiyo anakuwa ni mfalme. Kwa hiyo askofu anatimiza zile utimilifu wa daraja takatifu. Yeye ana ushemasi, ana daraja la pili ambao ni ukuhani, na sasa ni mfalme, anapewa ufalme kama Yesu Kristo. Kwa hiyo ni utimilifu wa daraja hilo. Na yale wakatekumeni hupakwa kifuani Ya wagonjwa atapakwa katika viganja vya mikono pamoja na panda la uso. Kwa hiyo kumbe kanisa Katoliki linayo mafuta, hatujaiga kutoka mahali kwa wengine kama wanavyoweza kuiga. Na Wakristu waamini wetu tunawaalika, tambueni hazina mlionayo ndani ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Mkristu umeshapakwa mafuta ya wakatekumeni wakati wa kubatizwa, ushapakwa krisma takatifu kichwani wakati wa kubatizwa, ushapakwa krisma takatifu kwenye panda la uso wakati wa kipaimara. Unahitaji kitu gani? Ukiwa mgonjwa, padri yuko tayari kuja kukupaka tena mafuta ya wagonjwa. Unahitaji nini? Je, unahitaji kutembea na mafuta haya yasiyoeleweka ya kishirikina kwenye pochi lako? Ukihangaika, unaugua, unajipaka mwenyewe, muite kuhani. Hata maandiko matakatifu yanasema muite kuhani. Mkiwa na mgonjwa muiteni kuhani, muiteni huyu mzee wa kanisa, ndio makuhani, wawapake mafuta na kuwaombea. Sio kutembea nayo kila kwenye pochi, unaweka kwenye chai, unaweka kwenye chakula. Huu unakuwa ni ushirikina. Katika historia ya kanisa zamani, mafuta haya vile vile yalikuwa yanaachiwa waamini wayashike, lakini ilipotokea huu ushirikina kama unaoendelea sasa hivi, unahitaji gari, unaenda kumwaga, sijui tunakanyaga mafuta, sijui tunafanya nini. Huu ushirikina tujifunze kwamba tuachane nao, tufuate taratibu hizi za kanisa, baraka zote utazipata. Kama una shida ya kitu kingine, zipo baraka mbalimbali ambapo padre anaweza kukuombea. Kama una shida, unataka kuombea watoto wako, wapeleke watoto wako wabarikiwe. Kama wanaenda kusoma, wasome akili iingie, mpelekee padre awabariki watoto hawa. Usiende kutafuta mafuta ya uongo ya kishirikina, mtoto wako apate division 1 ya kishirikina. Shetani za kishetani, mafuta ya kishetani ambayo hayajulikani na anaye yabariki hatujui anatoka wapi, nani aliyemteua kuwa kuhani, aliyemuita nani katika ukuhani. Lakini mapadre wetu, maaskofu wetu tunajua kwamba wanatoka wapi. Walianzia kwa mitume, kwa Yesu Kristo mwenyewe akawateua mitume, mitume wakateua warithi wao, ndio wamekuja mpaka leo. Kwa hiyo ni mnyororo uliounganika mpaka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe anayetoka kwa Mungu. Sasa anayetokea mtu mwingine, akitokea mtu mwingine ambaye hatumjui anatoka wapi, hicho ni kitu kingine. Sio kuhani, kama sio, hafuati ukuhani wa Kristo. Kama ni unabii, manabii wapo wengi wa uongo. Kama ni unabii wa uongo huo hatujui. Kwa hiyo tusiingizwe katika ushirikina. Ndio maana nimeongea leo tena kuhusu mafuta yanayopatikana katika kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Wewe Mkristo una swali gani? Basi tunapo ona vipindi vyetu tukiweza kuuliza maswali, basi tuulize kwenye, tunatoa vile vile mafundisho haya kwenye magazeti yetu. Gazeti la Tumaini ukisoma na namba zetu zipo, unaweza kututumia, au kwenye vipindi vyetu mbalimbali vya nani, tutumieni maswali tuwajibu, ili tuweze kuifahamu imani yetu. Wengi wanaoenda huko nje kutafuta tafuta hawaifahamu imani yao na hawafahamu karama na uzito uliopo ndani ya kanisa lao. Kwa hiyo tuwasaidie, tusiwanyoshe tu vidole kwamba wewe umekuwa. Tumsaidie, tumuelimishe, mwambie njoo, mbona umeacha baraka hapa, umeenda kuhangaika huko, urudi nyumbani. Kwa hiyo tuwafariji. Mtu akiwa na shida ataenda popote. Utaambiwa kale udongo, utaenda kula udongo. Utaambiwa kitu fulani kinaponya, utaenda huko. Utaambiwa sijui kuna kikombe kinaponya huko, watu wamefia njiani huko wanatafuta kikombe, baada ya kunywa kikombe wamefia njiani. Utaambiwa hata sijui kuna mavi ya punda, utaenda kuyachukua. Kwa hiyo ni watu ambao wanahangaika katika kutafuta suluhisho la taabu zao, lakini kumbe suluhisho lipo ndani ya kanisa takatifu Katoliki lililojengwa katika msingi wa mitume. Basi tuwarudishe na tuwape elimu hii. Na wewe msikilizaji wangu, Ulisikia haya, kuwa mwalimu wa hawa ambao wana shida, wanaohitaji msaada wa Mwenyezi Mungu ambao wameuacha ndani ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Asanteni kwa kuwa nami. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu katika televisheni yetu pendwa ya Tumaini. Basi tumalizie kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, e Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.